Ya neno tunakaribisha mtumishi wa Mungu, wala sio mwingine ni Emili Maundu. Tupige makofi mazuri na shangwe. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Hakika Yesu ni mwema. Kuwa hapa mimi na wewe ni ushuhuda. Tuna ushuhuda kuwa mahali hapa, maana Yesu amegharamika. Ijapokuwa shetani hakutaka tufike tarehe kama ya leo ambayo ni Disemba tarehe 22, lakini kwa uwezo wa jina la Yesu tumefika. Tena kufundishana katika kitabu cha Ayubu. Ayubu ni 22 mstari kuanzia 21. Kabla niingie kwa neno, wacha niamini na niombe. Asante Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Tazama Mungu wangu, umetulinda tokea Januari mpaka tumefika mwezi huu ambao ni mwezi wa 12 Bwana. Tunatazamia kuanza Januari tena. Hakika Bwana imekupendeza wewe. Tunasema ni asante kwa kuwa mahali hapa siku ya leo. Tunaliinua jina lako na kulitukuza, tukisema hakika unaweza na hakuna mwingine kama wewe. Tazama Bwana, imefika wakati wa zamu yangu mwanao. Niko hapa katika madhabahu yako Baba. Niko tayari unitumie wewe Baba yangu. Niko hapa Bwana, unikumbatie wewe ili ukanene na watu wako mwenyewe. Kanitumie kama chombo chako, ukanitakase sawasawa na mapenzi yako. Ikiwa kuna mahali nilipogafilika Bwana wangu, ukapata kunisamehe na kunisafisha ni kwa damu yako, ili ukapata kunitumia kama jinsi ulivyotumia Baba watumishi wengine. Tazama mahali hapa tumeanza kukuona tangia asubuhi. Watumishi wa teenagers Bwana, watumishi hata wa vijana, nimesimama kwa zamu na mimi mwanao. Ninaomba Bwana ukajitukuze ndani yangu, kafanye mwenyewe kazi yako Baba yangu, maana ulisema ya kwamba uliteka mateka na ukagawa vipawa. Baba yangu, kipawa ulichokiweka ndani yangu wacha kikapate kukutukuza wewe peke yako. Shetani asipate nafasi hata kidogo anapotazama katika darubini zake Bwana, maana kazi yako utaenda kuifanya mwenyewe sawa sawa na mapenzi yako. Niko hapa mimi ni mchoni wako Bwana, ninaomba ukanitumie sawa sawa na mapenzi yako. Asante Bwana, kwa maana najua utaenda kutenda hivyo, maana ahadi ya kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Kitabu ni cha Ayubu 22 kuanzia 21. Inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Endelea.
Amen. Uyapokee tafadhali mafundisho yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Amen. Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Neno limesema mwanzo ikisema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unapomjua Mungu hakika utakuwa na amani kila wakati. Maana huyu Mungu ndiye anayetupatia amani sisi. Na unapoweka katika mchanga kama ni mbaya itakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano kama wewe umemjua Mungu, alafu kama ni dhambi umeweka mchangani, ile dhambi haitakutawala. Itakufa pale.
Maana Mungu itakuwa amekuwa hazina yako. Kama umepanda pando zuri pale katika ule mchanga, katika ile hazina, kwa kuwa Mungu ni hazina yako, lile chipuko litachipuka chipuko zuri sana.
Amen. Amen.
Utabarikiwa pale, maana Mungu ndio umemfanya kuwa hazina yako.
Amen.
Unafikiri hazina ya Mungu inafanana na hazina za dunia hii?
Hapana.
Kama ni uzima utapata, amani utapata, furaha utapata, kila unachokihitaji kwa Mungu wako utakipata, kwa maana yeye ndo amemfanya kuwa hazina yako.
Amen. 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 Amen.
Kila kitu umekiweka kwake.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Kwa hiyo tumjue Mungu wateule. Usiseme nitamjuaje Mungu. Kule kuepukana na uovu kule ndio ni kumjua Mungu.
Amen.
Kutii kila amri ya Mungu anayokuambia kule ni kumjua Mungu.
Amen.
Kuepukana na zile tabia zisizompendeza Mungu kule ni kumjua Mungu mpendwa.
Amen.
Endelea msomaji.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa ni hazina yako, tena atakuwa fedha yako ya thamani. Ukimpata huyu Mungu ni zaidi ya zile pesa unazoziona. Unajua pesa kuna wakati zinaisha, lakini Mungu haishi.
Amen.
Kila kitu cha dunia hii unachokiona ni kizuri cha kupendeza, kina mwisho wake, lakini Mungu hana mwisho.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, siku zote yuko, alikuweko, aliabudiwa na babu zetu kina Ibrahimu, walisimulia matendo yake ya ajabu, akasimuliwa na kina Yusufu, na akaja kusimuliwa na Yesu mwenyewe, akaja akajidhihirisha kwetu, na hata sisi nasi bado tunaendelea kusema habari zake.
Amen.
Ndio ujue ya kwamba huyu Mungu haishi.
Amen.
Kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu wako aliyekuumba. Unajua mara nyingine walio wazazi wa dunia hii wanapiga wazazi watoto wao ili wawatii, lakini wao wanasahau ya kwamba wao pia ni watoto mbele za Mungu.
Amen.
Unaacha baba yako ambaye amebeba vyote. Kama ni kujiingiza kwa vyama vya devil worshiper, unaenda unajiingiza. Kama ni kufuata mambo ya dunia hii ya umbea, kuvunja watu mioyo, unasimama ukivunja wengine mioyo. Alafu unakuja hapa kwa mtoto wako na mchapa, unamwambia kwa nini nakwambia hivi na unisikii? Umesahau huyu Mungu pia naye ana mapigo yake. Unasahau ya kwamba Mungu pia ana uwezo wa kukuchapa zaidi ya vile unavyochapa mtoto wako.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Kama tunataka watoto wetu watuheshimu, tuanze sisi wazazi kumheshimu Mungu wetu.
Amen.
Tuanze sisi wazazi kuwa karibu na mbao za Mungu.
Amen.
Tunapokuwa karibu na Mungu, tutakuwa na furaha siku zote.
Amen.
Haijalishi kuona vijaribu gani vimeinuka kwako. Kila kijaribu ni ngazi ya kukupeleka kwa Baba yako.
Amen.
Kila kijaribu ni ngazi ya kuongeza imani yako.
Amen.
Hakika unapopatwa na jaribu, tuliamua ya kwamba tufurahie, maana baada ya lile jaribu kuna taji mahali pale.
Amen. Amen.
Baada ya kujaribiwa kwako utavalishwa taji. Pia maji jitoeni kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen.
Tunachukuliaje kusulubiwa kwa Yesu? Tunakubebaje kusulubiwa kwa Yesu? Tunakubebaje kudhihakiwa kwa huyu Yesu wetu? Yesu alidhihakiwa, alidharauliwa.
Amen.
Ilifikia wakati akaamua yeye ni Zerubabeli, yaani yeye ni mkuu wa mapepo, lakini hiyo yote haikujalisha, ni kwa ajili ya kuwa mimi na wewe tupate uzima wa milele.
Amen.
Wa misumari akapigwa mijeledi.
Yes. Yes.
Hata mzazi wako hawezi kubali kupigwa ni kwa ajili ya wewe mtoto wake.
Yes.
Mzazi wa dunia hii hawezi kubali kuuliwa ni kwa ajili ya mtoto wake.
Yes. Yes.
Ni wachache sana, ni wachache sana wa hali ile, ati mtoto wangu anauliwa, niende ni badala ya kuwa mtoto wangu akufe na dhambi hii, wacha niuliwe mimi nimwokoe mwanangu, wacha nikufe ni kwa ajili ya dhambi yake.
Amen. Amen.
Mwanadamu wa dunia hii hawezi, lakini Yesu.
Toa ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Tunajifanya wajuaji, tunajifanya wakaidi. Hata watumishi wa Mungu wanapohubiri habari njema, maana ndivyo maandiko yanavyotuambia. Msomaji, twende katika kitabu cha Ufunuo 20:1.
Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 21.
11.
11 inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa. Samahani, nitarudia. Ufunuo wa Yohana 20:11 inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaipenda dunia, si ndio? Tunathamini vitu vya dunia kuliko kumthamini Mungu aliyejitoa kwa ajili yetu, si ndio? Unathamini sana kudhihaki Mungu anayekunenea kila wakati. Amemwaga watumishi wake kila pembe. Waimbaji wanaimba habari za Yesu, wahubiri wanahubiri habari za Yesu, lakini wewe unaposikia, badala ya kutafakari vizuri, unasema waimbaji ni wale wale tu, walianza kitambo, wanatafuta pesa.
Amen.
Wahubiri ni wale wale tu. Ni kweli wako wana manabii wa uongo, hata Yesu alituambia wako mapinga Kristo, lakini wako waliotuma waje walete habari njema za Yesu.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Unaithamini dunia hiyo yenyewe, hiyo wakati itakimbia mbele za Mungu wetu. Dunia itakimbia, tunakuwa na mbingu pia zitakimbia mahali pale, hazitasimama mbele za Mungu.
Amen.
Alafu wewe unajithamini vile ulivyo leo, badala uthamini kesho yako. Unajua hapa duniani sisi ni wapitaji tu. Unaelewa ya kwamba wewe, sijui kama unafahamu ya kwamba unapita. Babu wa babu yako namuona, nyanya wa nyanya yako namuona. Unafikiri yule aliyenyakua hizo roho hawezi kunyakua hiyo yako? Thamini sana Mungu.
Amen.
Jua dunia itapita tu, mbingu zitapita tu, lakini Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo hapiti hata siku moja.
Amen. Amen. Amen.
Yesu ni wa milele. Akatuletea habari njema. Waliomdhihaki walimdhihaki, na wale waliomdhihaki wengine hata walikuwa wanajiamini ya kwamba wao wamebeba torati ndani yao, mpaka wakamwendea na kitabu cha Musa, maana wanajiona hao ni wajuaji kumpita Yesu. Hakuna mjuaji kumpita Yesu katika dunia hii. Hakuna mwenye ufahamu kupita zaidi ya ufahamu wa Yesu. Na wale wanaofanya kazi pamoja na yeye, Yesu alisema ya kwamba watafanya makuu zaidi ya hayo.
Amen.
Ijapokuwa shetani naye hupenda kuiga mbinu za Yesu, lakini haingii pale kwa mwanaume Yesu, haingii pale. Wale manabii wa uongo wanaodanganya watu, miujiza yao ni mifupi tu.
Amen.
Kuna wakati unasikia wameisha, walikuja sijui ni Yesu wa wapi, unamsikia?
Hapana.
Lakini Yesu wetu tunayemwabudu ataitwa siku zote, ataitwa vizazi na vizazi. Kwa hivyo thamini huyu Yesu aliyekufia msalabani, muheshimu sana. Endelea msomaji.
Ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa walikuwa wafu, watu waliokufa zamani, labda hata wewe haukuwajua, na wote wataenda kusimama mbele za Mungu.
Amen.
Wote wataenda kusimama kiti cha enzi cha Mungu wakisubiria hukumu. Wewe unafikiria ukifa ndo historia yako imeisha? Hata unasema Bwana alikufa kwake, unajidanganya. Unafikiri utakufa wewe mwanadamu? Pia ndio utajibu hayo mashtaka kupitia hiyo nafsi yako. Kama ni mkono ule ulioshika vitu vibaya katika dunia hii, utasema, utakuwa shahidi.
Kama ni mdomo, utatamka kila ulichonena.
Amen.
Ulikuwa wewe kazi yako ni kuvunja watu mioyo tu. Unapofika kanisani, Mungu amekusanya kondoo zake mahali pale, na wewe pia ukiwa mmoja wao. Ulitoka huko na habari za kusema ya kwamba namfuata Yesu. Yesu anaweza. Umekuwa mafarisayo wale waliofuata mikate. Ukifika mahali pale, umepewa mkate, umekula. Mkate wa sasa ni neno la Mungu. Katika lile neno pia unakula, unaanza kudhihaki. Unadharau, unadhihaki. Haujui ya kwamba unamdhihaki yule Mungu. Haujui ya kwamba unamdharau Mungu aliyeleta ule mkate. Unatarajia nini? Wakati ule ukienda mbele za baba yako, unasubiria kuhukumiwa. Unatarajia hukumu gani mahali pale? Ni nini unatarajia mbele za Mungu ukiwa katika dunia hii? Wapendwa, tuko hapa duniani kwa muda.
Amen.
Yesu akaja akasema ya kwamba tubuni dhambi kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tuko hapa tunatafuta ufalme wa Mungu. Tuko hapa tunanyenyekea mbele za baba yetu ili atuingize pale alipotuahidi ya kwamba ni pazuri panapendeza. Tuko hapa Yerusalemu ya Likoni, tunatarajia kuingia Yerusalemu ya mbinguni kwa Baba. Hebu tujitambue sisi ni akina nani katika dunia hii.
Amen.
Ukijitambua katika dunia unapita, hakika utafunga hicho kinywa chako lijamu. Maandiko yanasema ya kwamba lijamu kwa punda, fimbo kwa nani? Utajipanga wewe. Sije ikaja kwako hiyo fimbo, isije ikakutandika wewe fimbo ya Mungu.
Amen.
Na ujue fimbo ya Mungu haichapi kama ile vile unavyochapa yule mtoto wako. Maana namtafutia kafimbo kadogo, ukisema ya kwamba wacha nimtandike na haka hakatamuumiza. Mungu wetu ni kweli ni wa rehema, lakini ni wa rehema kwa wale wanaompenda. Lakini Mungu wetu ghadhabu yake ikishuka kwako, utalia na kusaga meno. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna ambacho ni cha uzima, lakini kulikuwa na vitabu vingine. Hebu rudia msomaji, labda hawa watu hawakusikia.
Amen.
Yeah?
Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Kwa hivyo wewe mtulie mahali hapo, kuna kitabu chako umekibeba. Kuna kile cha Mungu ambacho ni cha uzima, na kuna chako binafsi ambacho Mungu atakiangalia yale matendo yako, alafu angalia na ile diary yake ya kitabu cha uzima. Je, jina langu mimi Emili Maundu linapatikana mahali pale? Wakati huo nitakuwa na majibu mengi ya kumjibu Mungu. Sijui nitamwambiaje. Lakini wakati tunao sasa wa kutengeneza njia zetu. Wakati ni sasa wa kumrudia Mungu.
Amen.
Wakati ni sasa wa kujenga mbele za Bwana.
Amen.
Kwa hivyo unapotembea, jua ya kwamba katika dunia hii mimi ninasafiri.
Amen.
Itafikia wakati nitatolea hesabu kila jambo na kila tendo ninalolifanya katika dunia hii.
Amen.
Kuna kitabu na kuna vitabu. Kila mtu ana kitabu chake, alafu kuna kile cha Mungu sasa. Wanasema una diary. Unasema ya kwamba naandika vitu vyangu hapa. Kila kitu unaandika, lakini wewe unafanya kuchagua.
Hiyo.
Lakini Mungu hachagui vile vya kuandika mahali pale.
Amen.
Vyote vizuri na vyema vimejaa mahali pale.
Amen.
Chochote utakachotamka Mungu ashaandika. Na itafikia wakati labda hata wewe mwenyewe utakuwa umesahau. Lakini ukifika pale unakumbushwa. Unakumbuka tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, nilikupatia uzima na Kwa hivyo tutengeneze njia zetu na huyu Yesu. Tusione ya kwamba Yesu anatukaribia, anatupenda.
Amen.
Sisi ni wapenzi wa Yesu.
Amen.
Sisi ni wapendwa wa Yesu.
Amen.
Ndiposa akaacha mbingu, akaacha malaika kule, akaacha wazee 24, wenye uhai wanne, makerubi, maserafi, akashuka duniani kwa ajili ya kuja kutuokoa.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Sisi ni wa thamani mbele za Baba yetu.
Amen.
Ndiposa wa malaika watakatifu wamewekwa kule mbinguni kwa ajili ya kuleta habari njema kwetu.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Kwa hivyo tumpende sana Mungu. Tunapompenda Mungu, Ayubu ametuambia ya kwamba tutakuwa na amani. Hakuna kitu cha thamani sana kwa mwanadamu isipokuwa amani. Kuna tofauti ya imani na amani. Imani ni kutarajia kitu, amani ni kukaa mahali bila shida yoyote.
Amen.
Kwa hivyo tumpende Mungu, tumthamini Mungu, zaidi ya yote tumtii Mungu kila anachotuambia.
Amen.
Kama wewe unataka mtoto wako akutii, anza wewe kutii Mungu. Unapomtii Mungu, hata wale mashetani wainuke kutoka wapi, hawatakuweza. Maana utakuwa ukiinua uso wako juu kwa Mungu, baba yako anasikia maombi yako na yuashuka yuaja yuakutetea na yuakupigania.
Amen.
Simbarikiwe nyote katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nina mashaka kwa DJ. Mbona hawajatuwekea leo? Nilikuwa najua tutacheza ile ya mbona achana nao washaboesha.